Na kumekuwa kunasikika habari ya wachangiaji ambao wako nje ya nchi kwamba zaidi karibu bilioni 2 imeshachangwa. Hiyo sio kweli, na utaratibu uko mzuri tu wa namna ya kuchangia. Tunazo akaunti za benki na hela yote inayochangwa inaingia kwenye akaunti rasmi ya klabu, na hiyo statement imekuwa ikionekana kila wakati kwamba imeingia kiasi gani, na hakuna mtu anayechangisha kwa kupitia mikononi. Kwa hiyo utaratibu upo mzuri tu. Hiyo hela haijaingia sana, ni watu ambao hizo habari inafikiri kuna watu wana mbinu zao za kukwamisha. Unajua ukishamwambia mtu tayari kuna bilioni 2, ukimwambia kuchangia tena inakuwa ni ngumu. Kwa hiyo nijibu tu kwamba hiyo bilioni 2 ni maneno ya kuzungumzwa tu, hakuna mtu wa nje ya nchi ambaye ameshachangia. Tunakaribisha yeyote, mwanachama wa Yanga, mpenzi wa Yanga, shabiki wa Yanga, awe ndani au nje ya nchi. Tunamkaribisha kuchangia klabu yetu ya Yanga. Hii klabu sisi tumesema ni ya wananchi, na wananchi wenyewe ndio wataendelea kuichangia kwa sababu ni klabu yao, wawekezaji ni wao wenyewe. Kama alivyosema mwenyekiti wetu kwamba utaratibu wa kuchangia utaendelea tu, kwa sababu kwa mujibu wa katiba, ukiwa mwanachama, kusudi uwe mwanachama hai, lazima ulipie michango yako ya kila mwezi ambayo mpaka sasa hivi ni shilingi 1000 kwa kila mwezi. Kwa hiyo maana yake kuwa mwanachama wa Yanga lazima uendelee kuchangia. Na wapenzi wa Yanga sasa tumepanua wigo kwamba na wapenzi wa Yanga kusudi waendelee kufurahi lazima waichangie klabu yao ili iwe imara, iweze kufanya usajili wa kishindo msimu ujao, twende tukiwa kwenye hatua nzuri zaidi. Kama mlivyoona mwaka huu tumeenda kwa uwezo mdogo kuyumba yumba, lakini mpaka sasa hivi Yanga ndio inaongoza ligi. Na maana ligi ikiishia hapa Yanga bingwa. Si ndivyo ilivyo nyuma? Dharura yote ikitokea ligi ikaishia hapa Yanga bingwa. Lakini sisi tunaamini bado Yanga inaenda kuwa bingwa. Tunazo mechi tatu, tunazo mechi mbili zimebaki. Kuna wengine wana mechi nyuma huko, lakini ukiwa na mechi maana yake sio kwamba umeshinda. Mpira unadunda na mpira una matokeo ya aina tatu: kushinda, kushindwa na kudraw. Kwa hiyo sisi tunaamini tunaenda kuwa mabingwa kwa sababu bado tunaongoza ligi. Unajua kila kitu unapoanza mwanzo unaenda ukiwa unabadilisha mbinu za kufanikisha kile unachokihitaji. Mwanzoni kweli tulienda yale makapu ya kuchangia yakiwa yanaenda kwenye utaratibu ambao haukuwa mzuri, lakini sasa hivi utaratibu ni mzuri mno. Yale makapu unayoyaona kwe imewekwa utaratibu maalum, sio makapu kama zamani. Kuna vifaa fulani vinakuwa vina seal na vinajulikana vimeenda wapi. Kwa hiyo michango yote ikishakusanywa inaenda kuhesabiwa kwa utaratibu maalum na inajulikana ni kiasi gani kimeingia na kinaingia kwenye mfuko rasmi wa uchangiaji. Kwa hiyo michango yote sasa hivi inadhibitiwa iende kwenye mifuko iliyo rasmi. Kwenye mkutano wetu mkuu wa uchaguzi bado tulipitisha namna ya kuchangia na wanachama walichangia klabu yao na kiasi kilipatikana cha kutosha tu. Kwa hiyo sisi utaratibu wa kuchangia tunaendelea kuuboresha, na popote alipo mwana Yanga sisi tutachukua mchango bila kujali kwamba sijui usalama uko wa kutosha. Nchi hii sasa hivi ni salama sana. Kuna jambazi wa kufika akapora hela kwenye uwanja kama wa Taifa.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.
Kuwa mama ni zaidi ya kuitwa mama. Mama bora ni yule anayefanya maamuzi sahihi kwa ajili ya usalama na afya ya familia yake. Nimeamua kuwa mama bora kwa kutumia Emina All Purpose Cleaner, ambayo ni sabuni ya maji kwa matumizi ya nyumbani. Ina harufu nzuri na haichubui mikono, na tone kidogo tu povu kama lote. Na washauri wakina mama wenzangu kuwa mama bora kwa kuchagua Emina All Purpose Cleaner kwa matokeo mazuri ya usafi.
Emina, usafi ni afya.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam chenye usajili wa NACTE nambari REG mkwaju ane mkwaju 029 anapenda kuwataarifu kuwa sasa wameanza kudahili wanafunzi wapya kwa ngazi ya diploma na certificate kwa kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office and Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi. Wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wamekuwa wakifanya vizuri sana katika masomo yao. Pia chuo kinatoa kozi fupi za kompyuta, umeme pamoja na video production. Ada zao ni nafuu sana na unaruhusiwa kulipa kwa awamu. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.